Anayezungumza hapa Samia Suluhu Hassan, nilizaliwa miaka 60 iliyopita na nilikwenda shule ndani ya kipindi cha miaka 10, nilisha cover shule ya msingi na sekondari, lakini nikaendelea na shule mpaka nikafikia kiwango cha master's degree. Kila siku naota kufanya PhD. Nafanya mpaka njiani napumzika, nasema kazi ni nyingi, siwezi. Nikitaka kuanza nasogea kidogo napumzika, nasema bado siwezi. Lakini kama navyosema siku zote, inshallah nitaimaliza. Na pengine kabla Mungu hajanichukua nitabadilisha title niitwe Dr. Samia. Ni ndoto yangu, na mama yetu hapa ametuambia tuishi na ndoto zetu. Mama Nzuki amesema tuishi na ndoto zetu. Kwa ni ndoto yangu na nitaishi na ndoto yangu. Lakini niwaambie kwamba mimi niliajiriwa katika umri mdogo sana, miaka 17, kwa sababu kidato cha 4, kwa sababu kadhaa sikufanya vizuri. Kwa hiyo nikiwa na miaka 10, nimemaliza shule nikiwa na miaka 16. 17 nikapata ajira, na miezi kama 6 hivi nikapata ajira. Lakini nilianza kazi kama karani wa masjala baada ya kutoka kidato cha 4. Nataka muinoti hiyo safari kwamba kuanguka sio kuanguka daima. Unaanguka, unanyanyuka, unaangalia ulijikwaa wapi, unakaza mwendo, unakwenda mbele. Kwa nilianza kama karani wa masjala, lakini wakati nafanya hiyo kazi nilijua kabisa pale sio pahali kwangu, na kwa hiyo ikabidi nijisomeshe kuongeza sifa. Nikafanya certificate ya uchumi na statistics pale pale Zanzibar, nikapata cheti. Cheti kile pamoja na sifa nyingine zikanifanya sasa niwe na sifa za kuomba kusoma kule chuo cha IDM Mzumbe. Nikaomba na nikapata, nikasoma miaka 3 IDM Mzumbe, 86, 83 mpaka 86. Nimetoka hapo nikafanya kazi kama afisa mipango rasilimali watu ndani ya serikali, ofisi kuu ya maendeleo pale Zanzibar. Nilifanya hiyo kazi kwa miaka 2. Wakatangaza nafasi ya kazi shirika la mpango wa chakula duniani. Nikaomba nikapata. Nikafanya kazi huko kwa miaka 9. Nikarudi tena serikalini. Basi nikakaa serikalini, nikatazama mambo yanayokwenda, nikasema hapana. Nikaingia kwenye ma NGO. Nikawa mmoja katika walioweka misingi ya NGO za Zanzibar pale. Nilikuwa katibu mtendaji wa taasisi inaitwa Angoza. Na Angoza ni Association of Non-Governmental Organization of Tanzania, ya Zanzibar. Ni taasisi ambayo ilikuwa inaangalia NGO zote nyingine zilizokuweko pale. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wake. Mpaka mwaka 2000 nikapata sasa wazimu wa kuingia kwenye siasa. Kuna vitu vilikuwa vinanivuta, vinanisemesha kwenye akili, nenda huku kaone kuna nini. Kwa hiyo nikajaribu, nikaweza. Kwa sababu ni ndoto nilikuwa nayo, nikaingia, nikaweza. Nimeingia kwenye siasa mwaka 2000 kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini immediately nilipoingia nikawa waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka yote 5. Lakini nimeingia katika nafasi ya viti maalum. Nikaingia tena mwaka 2005 nafasi tena ya viti maalum. Nikawa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na waziri wa utalii, biashara na uwekezaji pale Zanzibar. 2010 nikasema nadhani nimeshakuwa sasa, ngoja niangalie jimbo gani liko wazi kidogo niingie. Nikapiga jicho nikakuta jimbo la Makunduchi liko wazi. Nikaenda nikaomba nikapata mbunge wa jimbo la Makunduchi 2010 mpaka 2015. Wakati huo huo nikawa waziri ofisi ya makamu wa rais kwa miaka tena 5.
Fika 2015 wakati ninajitayarisha kurudi Makunduchi na kuomba ridhaa ya wananchi niendelee kuwa mbunge wao, ndipo Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wakati ule Dr. John Pombe Magufuli wakanipendekeza kuwa mgombea mwenza kwa wakati ule. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio safari yangu mpaka nimefika kwa makamu wa rais wa Tanzania. Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Safari yangu ndani ya chama nilianza mwaka 2002 ambapo nilikwenda kugombea uneki kupitia viti 7 vya Zanzibar na nikaibuka kuwa mshindi, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini papo hapo nikateuliwa tena kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nimeendelea na nafasi hizo kutoka mwaka 2002 hadi hii leo. Lakini miaka ya nyuma nilikuwa nagombea nachaguliwa. Lakini mwaka 2017 nikaingia kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kutokana na nafasi ya umakamu wa rais. Lakini katika safari yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi nimeweza kuandika mwelekeo wa sera za chama mara mbili, toka 2002 mpaka miaka kumi baadaye, na nimeandika tena hii juzi, mwelekeo wa juzi huu nimeandika tena, lakini nimeandika ilani za uchaguzi mara 4. Ilani hizi tunazozisoma nimeshaandika mara 4. Sasa kwa ufupi, hiyo ndiyo safari yangu. Lakini niwaambie kwa nini labda nimeweza kupita kote mpaka nikafika hapo. Kwanza ni malezi na makuzi ndani ya familia. Lakini pili ni elimu na ujuzi. La tatu ni nafsi au dhamira, au wazungu wanasema your inner self. Unajiuliza mwenyewe, mimi nataka kuwa nani? Nataka kupita njia gani? Na kwenda wapi? Na si lazima uwe na ndoto moja uishi nayo hiyo mpaka unakufa, hapana. Unaweza kuwa na ndoto moja ikakuchukua ikakufikisha pahali, ukabadilisha ukaingia ndoto ya pili. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa najisikiliza mwenyewe, nataka kupita wapi. Lakini nataka nikiri kwamba kwenye umakamu wa rais sikuwa na hiyo ndoto. Sikuwa na hiyo ndoto wala sikufikiria. Hapo pana mkono wa Chama cha Mapinduzi na uwezo wa Mungu. Si uwezo wangu wala si ndoto yangu kwenye umakamu wa rais. Lakini mengine ambayo nataka nizungumze na nyinyi ili kufikia ndoto zenu, kama walivyosema wenzangu waliotangulia, ni lazima uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu wewe mwenyewe. Uwe na nidhamu ya kile unachokitenda. Unapokuwa na nidhamu na ukakifanya kihaki lillahi, unasema mimi nataka kufanya hiki, na unaweka nidhamu, Mungu atakusaidia, utakwenda mbele. Lakini la pili ni maadili. Maadili yako binafsi wewe kama wewe, lakini maadili ya kazi unayoifanya unayabebaje? Unayatumiaje? Mara nyingi tunasikia watu wametumbuliwa, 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 ni kukosa maadili. Maadili ya kazi yake, lakini na maadili yake mwenyewe. Kwa hiyo la pili ni maadili. La tatu, heshima. Ujiheshimu mwenyewe na uheshimu wengine. Kwenye hili la heshima nataka niwaambie, wameulizwa wenzetu wengi hapa kwamba sifa gani zimekupeleka huko. Wamesema elimu, kakamavu, tulikuwa jeshini, tulikuwa nini. Lakini jambo muhimu sana, heshima wanangu. Heshima. Usipojiheshimu leo, ukifanya yasiyo maana leo, hayo mambo yanakuganda maisha yako. Yanakuganda maisha yako kwa sababu utakapotaka kuja kugeuka Sasa unabadilika, nimekuwa nataka kuwa huyu, nataka nina ndoto ya kwenda jimboni, nataka nina ndoto ya kuingia hapa. Watu watatafuta historia yako na waseme huyu alikuwa na 1, 2, 3. Heshima yako inaondoka. Kwa hiyo muhimu heshima, watoto wangu. Jiheshimu mwenyewe, lakini heshimu na wengine. Utakuwa unakwenda vizuri ndani ya maisha.